Hamadi.
Na bila shaka umewadia sasa wakati wa Nipashe. Natumai hujambo popote ulipo. Karibu basi tukufahamishe mengi tu ambayo tumekuandalia, lakini kwanza kama kawaida tunaanza na yaliyomo.
Riandira Police Post walikuja wakachukuliwa wakaondolewa, na hakuna ilani yoyote tulikuwa tumepewa. So tuko na wasiwasi.
Kituo cha polisi cha Riandira huko Kirinyaga chafungwa kutokana na deni la kodi ya milioni 2.
It's very obvious if they don't pay, this will be a shutdown.
Hospitali zinazoongozwa na mashirika ya kidini kusitisha tena huduma kutokana na madeni ya SHA.
I direct that the respondents be held in custody for 7 days.
Washukiwa watatu waliomdhalilisha mwanamke mazishini Nyamira wafikishwa mahakamani.
Hizi kazi ni za kila mtu. Mwanamke anaweza simamia mjengo.
Na Sheila Kipngeno ndiye anayetupambia makala Mwanamke Bomba hii leo kutokana na ustadi wake wa usanifu mijengo. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Tunaanza na taarifa kwamba kituo cha polisi cha Riandira katika eneo bunge la Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga kimefungwa huku maafisa waliokuwa wakihudumu katika kituo hicho wakiondolewa kwa madai ya deni la kodi ya zaidi ya shilingi milioni 2. Familia inayodai kumiliki nyumba hiyo iliyo na kituo hicho inasema kwamba nyumba hiyo ilitolewa na baba yao na walitaka kodi baada ya baba yao kufariki. Hata hivyo, msemaji wa polisi Michael Muchiri anasema idara ya polisi haina mkataba wowote wa kulipa kodi na familia hiyo.
Jumatatu, lori la maafisa wa polisi lilifika kwenye kituo cha polisi cha Riandira Kirinyaga kuwahamisha maafisa wa polisi waliotumia kituo hicho kutoa huduma kwa wananchi. Familia inayodai kumiliki ghorofa hii ambayo polisi hao walikuwa wakihudumia inadai kutolipwa kodi ya zaidi ya shilingi milioni 2. Familia hiyo inadai polisi hao walipewa jengo hilo kulitumia kama kituo cha polisi na baba yao mwaka 2016. Familia inaeleza baada ya baba yao kuaga dunia, polisi walitakiwa kuanza kulipa kodi mwaka wa 2018. Familia sasa inashikilia pesa polisi wanahitajika kulipa tangu mwaka 2018 ni zaidi ya milioni 2.
Kama ni nyumba, kama kulivyo nyumba iko na kesi ya rent, wasaidiwe kulipa ndio tuweze kurudishiwa security kwa pande yetu.
Kila mtu kwa Kenya ako na haki yake. Mwenye nyumba ako na haki ya kulipwa kodi ya nyumba yake, na hata polisi nao pia wale wanaofanya kazi pia nao wanatakiwa walipwe, na sisi wenyewe, sisi wenyeji, na sisi tunatakiwa haki yetu ni security.
Kituo hicho cha polisi kilikuwa na maafisa 10 waliokuwa wakihudumu hapo, lakini polisi hao wakapunguzwa hadi kufika 6. 6 hao ndio waliohamishwa na sasa wananchi wameingiwa na wasiwasi ya kudorora kwa usalama baada ya hatua hii.
Tumekuwa na hofu mingi sana huku kwa sababu jana kitu saa 8 tuliona lori za Kenya Police zikakuja zikaanza kubeba polisi wenye walikuwa hapa kwetu. Sasa saa hii kutoka jana tumefunga kazi 6:30 kwa sababu hakukuwa na usalama.
Sasa sidhani kama serikali inaweza kuwalipia nyumba hata kama ni mwaka mmoja ama miaka mbili kabla watafute mahali wanaweza weka hiyo maeneo yao, mahali pao, yani wakuwe na mahali pao. Maana wakati polisi walikuwa maeneo haya kulikuwa na utulivu na mambo mabaya haiko inatokea tokea. Lakini sisi tunahofia sasa wakishaenda mambo yataharibika, hasa sisi wenye biashara zetu.
Msemaji wa polisi Michael Muchiri hata hivyo amekanusha kuwepo kwa makubaliano ya kuitaka idara ya polisi kulipa kodi kipindi walichokuwa wakitumia nyumba hiyo. Aidha, Muchiri anashikilia nyumba hiyo ilikabidhiwa polisi na marehemu ili kusaidia kuimarisha usalama. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Kwingineko tunaarifiwa kwamba ripoti ya uchunguzi wa maiti imethibitisha kwamba Amos Langat alipigwa risasi na polisi katika ofisi ya msemaji wa Ikulu alifariki kutokana na majeraha hayo. Upasuaji wa maiti ya Langat aliyepigwa risasi mara 7 umefanywa huku afisa huyo Mohamed Yusuf Keinani akisalia hospitalini chini ya ulinzi mkali, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Katika hifadhi ya Chiromo, jamaa na marafiki wa marehemu Amos Langat walikongamana kwa uchunguzi wa mwili wake. Miongoni mwa waliofika pia wakiwa ni maafisa wa IPOA walioanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya Langat baada ya kutofautiana na afisa wa polisi Mohamed Yusuf Keinan anayehudumu katika ofisi ya msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed.
Tumeiona mchama wetu amepigwa risasi ya kifua, imepasua roho. Hata tumeiona tu tunalia, kuna mpango ya kupeleka tu nyumbani, mtu wetu amekufa hivyo.
Alikuwa amepigwa risasi tumbo kadhaa. Mimi mwenyewe nilihesabu ni kama around 7 hivi. So ndio tumeshuhudia pia leo.
Kulingana na familia, marehemu Langat alipigwa risasi 4 tumboni na 3 kifuani kwa karibu zilizosababisha kifo chake.
Ile kitu naomba tu serikali tusaidie. Amos ni kijana mdogo, ameoa juzi, ako na mtoto mdogo sana, hata hajui nini inaendelea. So tunaomba tu usaidizi kwa familia, kama rafiki pia, nasisitiza tusaidiwe, Amos apate haki yake.
Mungu tu atusaidie, naomba msaada kama sasa hii mwili yetu ifike nyumbani, chili nyumbani ni mbali.
Familia imepanga kusafirisha mwili wa Langat hadi kaunti ya Kericho hapo kesho, wakiendelea na mipango ya mazishi. Haya yakijiri Chiromo, mshukiwa Keinan aliyedai kupata majeraha ya mkono na bega alisalia hospitalini chini ya ulinzi wa polisi, huku maafisa wa upelelezi wakisubiri ripoti ya daktari kuhusu majeraha ya Keinan. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Melen Mogaka, mwanamke aliyedhalilishwa na kupigwa kwenye mazishi ya mumewe huko Nyamira, amewasilisha majina 10 ya watu wanaodai walishirikiana kumdhulumu kwa kukataa kumwaga mchanga kwenye kaburi la aliyekuwa mumewe. Haya yanajiri huku vijana watatu waliokamatwa kuhusiana na kisa hicho wakisalia rumande kwa siku 7 zaidi ili kuwapa nafasi wapelelezi kukamilisha uchunguzi. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Melen Mogaka, mwanamke aliyedhalilishwa kwenye mazishi aliyekuwa mumewe, alijiwasilisha leo mbele ya maafisa wa upelelezi wa jinai DCI katika makao makuu ya polisi mjini Nyamira kuandikisha taarifa kuhusu yaliyomfika. Melen akiwataja watu 10 zaidi kando na watu watatu ambao walikamatwa kuhusiana na kisa cha kumdhalilisha na kumpiga kwenye mazishi. Aidha, Melen aliwataja Robert Pokea Sarudi na nduguye Bismarck Sarudi ambao walifikishwa mahakamani kuwa miongoni mwa watu waliomvamia.
Nimepewa opportunity ya kuidentify hao juu mmoja wao ni ndugu ya my ex-husband anaitwa Oginda. He was the one mwenye alinigonga mpaka nikanyang'anywa simu.
Familia ya Melen ikiwataka maafisa wa polisi kumkamata Steven Mogaka, jamaa ambaye anaonekana kwenye picha akimtandika kando ya kaburi la aliyekuwa mumewe na ndani ya shamba la majani chai.
Na ile kitu mimi nahitaji kama mzazi, mimi nataka msichana apate kitu tunaita justice kulingana na vile sheria inasema.
Kuna mjamaa mliona mwenye ni kibonge, mwenye ni mnono, mwenye alinichapa kuanzia tukiwa kwa majani chai, akanileta mpaka kwa kaburi akanichapa. Huyo tu polisi naomba tu na Kenya yote nisikie. Huyo mtu akiweza patikana, that's the time yenye nitaona nimepata justice.
Maafisa wa DCI wakiendelea na msako wa wahusika waliotorokea mafichoni. Vijana watatu waliokamatwa kwa madai ya kumdhulumu Melen Mogaka walifikishwa kizimbani mbele ya hakimu mkuu mkazi Barry Lochieng. Watatu hao Lamek Ogindo Osoro, Robert Pokea Sarudi na Bismarck Ondieki Sarudi hawakufunguliwa mashtaka, hakimu akiagiza wasalie rumande kwa siku 7 ili uchunguzi ukamilishwe.
I have noted the contents thereof, balancing the need for adequate time for investigation in this sensitive matter beyond the stipulated period.
Afisa ambaye alipewa kufanya hii kesi alifanya makosa kwa sababu alienda kwa boma akashika wale wenye wako kwa boma.
Tukio hilo limekashifiwa vikali huku Wizara ya Jinsia ikitaka idara ya polisi kuhakikisha kuwa haki imetendeka. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na tukigeukia masala ya elimu ni kwamba Wizara ya Elimu imeanzisha hamasa kwa wanafunzi wa sekondari msingi kuhusu masomo ya sayansi na teknolojia ili kuwashawishi kuendeleza masomo hayo katika sekondari ya juu. Kituo cha Hisabati, Sayansi na Teknolojia barani Afrika kinaendeleza shughuli hiyo katika shule za sekondari msingi humu nchini kabla ya wanafunzi wa gredi ya 9 kuchagua shule za sekondari ya juu watakazojiunga nazo mwaka ujao. Brenda Wanga anatueleza mengi.
Msisimko wa wanafunzi wa shule zilizoko kaunti ya Kajiado ni dhahiri. Kwa mara ya kwanza tangu mtaala wa CBC kuanzishwa, wamepata fursa ya kujifunza masomo ya sayansi na teknolojia kwa kutumia vifaa vya maabara ambavyo walikuwa tu wanavisoma kwenye vitabu.
Kuna vitu zenye tulikuwa tumefunzwa kwa darasa but hatukuwa tumefanya practically, but today tumezifanya practically, and sikuwa nimefikiria kama hizi vitu ningezifanya practically, but they have helped us.
Sio Nancy pekee ambaye matukio haya ni mageni kwake. Wengi hawajawahi kuona maabara wala chumba cha masomo ya kompyuta.
Like for example, in integrated science, we never look things in using light microscope, but today we have done it.
Today I've learned a lot of things like how things works in human cells and plant cell. I have learned that the construction and expansion of metal.
Kituo cha Hisabati, Sayansi na Teknolojia barani Afrika kimetoa fursa hiyo ya kipekee kwa wanafunzi hawa wiki hii. Hatua hii imejiri wakati ambapo wanafunzi wanajiandaa kuchagua shule watakazojiunga nazo kwa masomo ya sekondari ya juu, wakitarajia kuchagua ima sayansi, sayansi ya jamii, sanaa na michezo mwaka ujao.
60% of our junior school learners are supposed to go towards the STEM formation.
Wanafunzi hawa wangali wanakabiliwa na changamoto si haba, haswa uhaba na miundo msingi duni. Serikali ikisisitiza mbinu mbadala kwa masomo ya sayansi kwa wale ambao hawana maabara.
Our emphasis is on how teachers will make the teaching more practical than theory.
Serikali imeahidi kujenga maabara 1600 na zingine 2000 kwa njia ya mitandao kwa shule ambazo hazina miundo msingi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Kwingineko tunaarifiwa kwamba huenda hospitali zote za kidini humu nchini zikafungwa kutokana na madeni. Askofu mkuu wa Dayosisi ya Nairobi Philip Anyolo amesema kwamba hospitali hizo zimeathirika vibaya na hazina uwezo wa kuendelea kutoa huduma kutokana na kutolipwa kwa madeni ya bima za NHIF na SHA.
It is going to incapacitate us and we may not be able to provide services as per the framework and as per the strategic plan.
It's very obvious if they don't pay, this will be a shutdown, and you will know that the church, as it were, it has a bigger percentage of medical services to help the government and to help the people of Kenya.
Idara ya ujasusi, tume ya kukabili ufisadi na mahakama zitashirikiana kwa mara ya kwanza kukomesha visa vya ufisadi mahakamani. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mwongozo wa kupambana na ufisadi katika idara ya mahakama, Jaji Mkuu Martha Koome aliagiza vikao vya kamati itakayoshirikisha wakazi, idara ya ujasusi na tume ya EACC katika kila mahakama ili kuripoti na kuchunguza tuhuma za ufisadi dhidi ya maafisa wa mahakama. Mwanahabari wetu Willy Lusige anatuarifu mengi.
Uzinduzi wa pamoja wa mwongozo wa kukabiliana na ufisadi umekuwa kama ilani kwa wanaopokea mlungula mahakamani kuwa zao za 40 zinaelekea kutimia.
The three arms of government resolved to forge a united front in the fight against corruption.
Kwa mara ya kwanza mahakama kote nchini zitakuwa na kamati zinazojumuisha wakazi, maafisa wa mahakama, polisi, idara ya ujasusi na EACC ili kupokea malalamishi ya ufisadi dhidi ya maafisa wa mahakama.
We are specifically charging the judges, the magistrates, and all the court users with the responsibility of identifying and resolving service delivery gaps at the grassroots level.
Si hayo tu,
I have issued a direct directive to all courts nationwide to conduct daily morning briefings with court users.
mwongozo mpya utafanikisha asasi mbalimbali kushirikiana na kubadilishana habari moja kwa moja kwa mara ya kwanza ili kuwanasa wafisadi mahakamani.
What we are launching today is more than a policy document. It is our shared pledge to strengthen integrity.
Hatua hiyo inalenga kurahisisha kutatuliwa kwa kesi za ufisadi na kutibua njama za ufisadi hususan kwenye idara ya mahakama.
The framework, if well implemented, will be a game changer in enhancing a coordinated war against corruption.
Idara ya mashtaka ya umma ikitaka mgao zaidi wa bajeti ili kuwaajiri maafisa zaidi wa mashtaka watakaohusishwa kwenye kesi za ufisadi.
Additional budgetary allocation for the office to hire additional prosecutors who will be trained to specialize in anti-corruption matters.
Mwongozo huu utatekelezwa mara moja.
Huku wengi wakishabikia kuzinduliwa rasmi kwa mwongozo mpya wa kupambana na ufisadi, macho yote sasa yanalenga kuangalia utekelezwaji wake, ikiwa utafanikiwa au utafeli, ikilinganishwa na michakato mingine kama hiyo iliyoanzishwa katika siku za awali. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na tukigeukia mengine ni kwamba wakili Joy Brenda Mdivo kwa hivi sasa yuko mbele ya kamati ya kuwapiga msasa wanaowania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Mdivo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kutatua migogoro ndani ya chama cha UDA anahojiwa kubaini uwezo wake kwa kazi hiyo. Awali mawakili Erastus Edung, Francis Kakai Kissinger na Jacob Ngwele walitetea azma yao ya kuchukua nafasi hiyo.
One of the things that I think makes me suitable for this job is the humility to accept what you do not know and to learn from those who know better than you. And one thing that I understand is that the IEBC has a very competent secretariat that has been carrying on their duties. So just like I did when I entered into Kenya Power, you lean into the wisdom in the room.
At the age of 48, going to 49, I think this is the prime. This is the best age any professional can wish for, to be in positions of higher calling and higher responsibility. So to me, I feel I have the energy, I have the aptitude, the intellectual alertness.
I left that judiciary with my understanding that I was a victim. With my understanding that you can be in a place of work and something hits you without knowing where that thing came from.
But in the course of my doing the work which I had set up to do, which I thought is what is in Parliament, whereby the officers in Parliament are insulated from the political intrigues, I found myself thrown in. And thrown into that particular moment, that is where now I found myself in, and I had to leave because now I don't have, I'm a Kamba in Nairobi.
Naam, ni shughuli ambayo inaendelea na hapo kesho Runinga Citizen kama ilivyofanya leo itakuwa inakuletea mahojiano hayo moja kwa moja kupata kujua mengi unaweza kuwa ukitegea. Kwa hivi sasa hapa kwenye Nipashe tunapumzika kidogo ili tupate matangazo, lakini usende mbali, tunarejea hivi punde na taarifa zaidi.
The Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data. 400 minutes talk time to any network. 100% rudishiwa on Airtel Money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
Great ya mites gotta hack it. Na spread bread pate nguvu gotta pack it. Napaka nywele design ya mokoro. Blue Band. Juni natural coco, 5 vitamins una grow plus ni tam na ni One by one tuna flow with the energy. Dance to the beat, feel the adrenaline. Vibes ni polite, polite. Step into the motion. Tuna hack snack na ki Blue Band choco for your growth. Juni
Get business credit card from Cooperative Bank and pay for business stock and supplies on credit instead of using your own money. You can make payments in Kenya, abroad and online.
Cooking kuku for the whole family doesn't need to be tricky anymore. With Kikkoman, making delicious Kikkoman stew kuku is fast and simple. Kuku stew ikiwa tamu, get together ni fiti. Kweli, kuku ni kuu na Kikkoman.
What happened now? Does Paolo want to change the divorce agreement?
I want a divorce right now.
Have you seen this? Francisco's showing signs of life.
What?
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Kazi za usanifu mijengo kwa kiwango kikubwa zinakisiwa kuwa ni kazi za wanaume, lakini Sheila Kipng'eno Nyikal amekuwa mfano wa kuigwa, kwani licha ya umri wake mdogo wa miaka 29, yeye ni msanifu mkuu anayesimamia miradi ya nyumba za serikali, huku akitoa michoro ya masoko zaidi ya 50 yanayojengwa katika eneo la Bonde la Ufa. Hii leo Sheila ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Majina ni Sheila Chepng'eno, mimi ni architect ama ukitaka mchoraji wa manyumba. Nasimamia nyumba za kibinafsi na pia za public. Kuwa architect ilianza nikiwa bado shule, nikiwa high school, ambapo nilitamani sana kuwa engineer ama architect. Lakini ambapo nilipotoka shule ya sekondari nikaenda chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, nika enroll for architecture, ambapo nilipotoka pia nikafanya kazi chini ya registered architect, ambapo nilijifunza mambo mengi sana katika design, katika construction na pia kusimamia mjengo. Kama unaweza sema project management, hapo ambapo nilijifunza mambo mengi. Malengo yangu ni ku change the community through design, ku come up with sustainable spaces. When I say spaces, I mean every livable space. Wakati huu niko in charge of Rift Valley katika mradi wa affordable housing na pia soko. Au utapata kwamba kuna nyumba ama mradi ya soko ambayo inaendelea karibu na wewe. Ukienda Rift Valley, ukienda Nakuru, ukienda Kericho, Narok ama Bomet, mimi ndo nimesimamia hiyo kama architect. Measuring 9 square meters. Katika hizi mradi nimeweza kusimamia kutoka design hadi pia mjengo wake, ambapo pia tunaweza sema takriban zote katika Rift Valley ziko karibu kuisha ama towards the tail end, around 80 to 90%. So nimekuwa in charge of those projects kama architect, kusimamia ujenzi wake, kufanya inspections, kupatiana instructions kwa site na pia kuwa liaison kati ya contractors, fundi katika mjengo na pia timu yangu ambapo tuko na sekta mbalimbali ya engineers. So nimekuwa pia nikisimamia hawa watu. Architecture is more of a communication. Unaongea through your design. Before you get to design, lazima uongee na client, so lazima pia ujue kucommunicate. You need to, unajua lazima pia ueleze mtu hii nyumba yako itakaa vipi, ukienda hivi unaingia wapi, ukienda hapa unaingia bedroom. Challenges ni kutoka tuseme ukiwa shule, Architecture si ile kosi utasema ni rahisi, lazima ujikakamue, lazima utie bidii, lazima pia ukuwe very self-driven. So hiyo naweza sema pia imenijenga kibinafsi na pia nimeweza pia kuinspire watu ambao wako karibu na mimi na wale pia tuna interact na wao. Sitting room measuring around hizi kazi ni za kila mtu. Mwanamke anaweza simamia mjengo, mwanamke pia anaweza jenga nyumba mwenyewe. We are beating these notions of the society. So nahimiza pia wasichana na pia wanawake tujitokeze na tujionyeshe kuwa pia tunaweza, na pia tujitokeze katika uongozi, na si uongozi peke yake, uongozi katika mjengo.
Na watangazaji wa kituo cha redio cha Wimwaro kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services wamesherehekea miaka 17 tangu kituo hicho kianze kupeperusha habari, matangazo na burudani humu nchini. Hafla hiyo ilisheheni mbwembwe huku watangazaji na wanahabari wa kituo hicho wakisherehekea miaka 17 ya kuhudumia wakazi wa maeneo ya Mlima Kenya na haswa maeneo ya Embu. Wimwaro ilizinduliwa mwaka 2008 na imeendelea kuwatumbuiza wasikilizaji wa lugha ya Kiembu.
And we really want to thank everyone that has supported us, our clients, our listeners, and even the management led by Friend Afune. We also want to thank our founders, Mheshimiwa Njoki here, who has been among the pioneers of this amazing radio station. And we promise our listeners that we will keep entertaining, informing them, and giving them the
To our listeners, to our clients, and to all the management here, and especially my boss, Fred Afune, who has and still is my boss. I really want to congratulate him and tell him that he is doing an amazing job. To the Wimwaro fraternity, you are doing an amazing job, and I'm praying that in future, this is going to be the radio of choice, and it has been the radio of choice in Embu County, and you are doing an amazing job. You are doing it so nicely, the content-wise, creativity, you are really at the top. Msiniangushe.
Naam, tunasema hongera sana Wimwaro. Na mwelekezi wetu mkuu Monica Kirago anajaribu kunieleza vipi nitasema happy birthday, lakini haiwezi hiyo. Kwa hivyo tuendelee na mengine. Na tunaarifiwa kwamba Gabriel Wanyama ameibuka mshindi wa pili kwenye shindano linaloendelea la Jiomoshe na Jet X. Shindano hilo limeshika kasi kwenye jukwaa la Shabiki.com huku Gabriel akipokezwa hundi yake ya robo milioni katika studio za Shabiki.com. Gabriel anasema ana mpango wa kuimarisha maisha yake kiuchumi kupitia ushindi huo, huku akipongeza Shabiki.com kwa mashindano ya kuvutia na kuburudisha.
Unaona 250 nilistake 50 bob, na pia mazee imani, pia mazee lazima ukuwe na imani. So imani yangu pia nikashikilia hapo, then nikashtuliwa na the information. Kuna hiyo option ya 50,000 of which ni ya daily winners, na kuna 250,000 kai yenye mimi nimepata, hiyo ni weekly. Mi ni msanii, mi wanachora, I do paintings, naishi tu hiyo life ya usanii. So hapo ndio nataka ni sukume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Hiyo ingine nitajipanga nayo juu pia mi niko na watu wangu, familia yangu nini.
Naam, taarifa za spoti zinakujia muda usokuwa mrefu, usibanduke ulipo.